Naam, bila shaka upo vizuri kabisa. Habari za wakati muda kama huu. Kama unavyotazama moja kwa moja ni katika ulingo ambao atakwenda kupanda Mandonga Mtukazi baada ya pambano lake la mwisho kutoka kule mjini Songea. Atakwenda kupanda pambano lake jingine leo dhidi ya Musa Omari, pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu na mashabiki. Mandonga amejizoea maarufu licha ya kwamba amekuwa akipigwa tena mapema, lakini mwisho wa siku mambo yanaenda. Leo hii anakwenda kupanda tena ulingoni. Je, itakuwaje? Mashabiki wanataka kujua. Siko peke yangu bwana, nipo na Godi wakati tunaendelea kumsubiri Mandonga Mtukazi apande ulingoni. Godi, tunakwenda tena kumshuhudia Mandonga Mtukazi kwa mara nyingine tena ulingoni dhidi ya Musa Omari. Tuambie kitu gani ambacho unategemea kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Watanzania wengi, mashabiki wengi, kumbukumbu yangu inaniambia mashabiki wa Mandonga wanasema wapo naye mpaka kufa kwake.
Bwana, kwa kweli leo ni pata shika nguo kuchanika, mambo ni mazito kweli kweli. Yaani pambano hili linakuwa lina mambo ambayo ya utofauti. Kama ambavyo tunafahamu, Mandonga ni mtu ambaye anasubiriwa kwa hamu. Mandonga ni mtu ambaye amekuwa akipambana, lakini mara kadhaa amekuwa anapigwa. Kwa hiyo sasa leo hii tunakwenda kuona, je, ataweza kupambana na kufanikisha kufikia kile ambacho anakitarajia kwa leo la ushindi? Maana mara zote amekuwa akipigwa. Sasa watu wamezoea kwa maana kwamba Mandonga mtu wa kupigwa tu. Je, leo atashinda? Kwa hiyo ni pambano fulani hivi la kiutofauti sana sana sana. Kwa hiyo
Namuona Musa Omari ameshapanda. Musa Omari ameshapanda ulingoni na sasa ni zamu ya Karim Mandonga anaitwa kwenye ulingo. Karim Mandonga. Musa Omari ameingia kwa mbwembwe, amewahi mapema kweli kweli. Huenda yale ambayo anatokeaga ya Karim Mandonga na mabondia wengine yanampa zaidi kujiamini.
Bwana, pengine hiyo inaweza ikawa ni miongoni mwa mambo ambayo yanaweza akafanya aweze kujiamini kwa namna moja ama nyingine huyu jamaa, lakini hatuwezi jua, pengine leo amefanya zoezi la utofauti na atakwenda kutisha zaidi. Kwa hiyo Mandonga ndo huyo anasogea taratibu.
Mandonga nasikia shangwe hilo bwana. Shangwe hilo. Shangwe hilo, yes. Mandonga Mtukazi huyo. Mandonga Mtukazi. Mandonga Mtukazi huyo akiwa anaingia. Mandonga Mtukazi huyo akiwa anaingia. Mandonga Mtukazi. Mandonga Mtukazi huyo akiwa anaingia.
Kwa hiyo jambo
Mandonga Mtukazi ndio huyo sasa namuona ameingia. Mandonga Mtukazi ndio huyo naye ameingia sasa. Watu wanasubiria kwa hamu. Baada ya muda mrefu kumsubiri Mandonga hapa na hatimaye naye ameingia. Amechelewa Godi. Namuona akiwa na jezi zake nyekundu, lakini Mandonga ni mwananchi Godi. Amepiga vitu vyekundu. Amepiga vitu vyekundu. Amepiga vitu vyekundu. Ngoja ngoja. Amepiga vitu vyekundu. Mandonga Mtukazi huyo. Mandonga Mtukazi. Mandonga Mtukazi. Mandonga Mtukazi huyo. Akiwa anashangilia ama akiwa anawasalimia mashabiki zake. Mambo ni mazito kweli kweli.
hataki mchezo.
Wacha tu kwa sababu anajua kiu ya mashabiki zake leo hii ni kupata ushindi. Kwa sababu washabiki ni kama vile muda mwingine wanahisi kama Mandonga anakuwa anafanya makusudi kupigwa tu, lakini juzi kama nakumbuka Godi tuliweza kufanya naye mahojiano na moja ya vitu ambavyo alizungumza ni kwamba yeye binafsi hategemei kupigwa. Mchezo wa ngumi ni kama michezo mingine, inapotokea amepigwa ndio kama hivyo imetokea, lakini sio kwamba anafanya hivyo, lakini amesema kuanzia sasa, manake kuanzia tuone pambano hili leo kwamba mtu anapigwa kama ngoma.
Bwana, anayoyazungumza je, yatatimia leo? Leo tutakwenda kuona hapa, je, itakuwa ni KO ama ni nini? So
Nasikia mashabiki nyuma yangu wanaimba KO KO. Nadhani sasa sijui wanamuombea KO Mandonga apigwe ama apige. Naam, raundi ya kwanza imeanza. Raundi ya kwanza ndio hivyo imeanza kati ya Musa Omari pamoja na Mandonga Mtukazi. Mzee anakwambia tutaka tujue je, Musa amevamia mtungi wa vibwengo leo hii ama vipi?
Kabisa kabisa. Kwa hiyo jambo ndo hilo linaanza, wacha tuone mwanzo mpaka mwisho mambo yatakuwaje hapa mtazamaji. Raundi ya kwanza ndo hiyo inakwenda kuanza hapo. Haya sasa, hiyo raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza hiyo imeanza. Ndio mambo kama unavyoyaona. Mandonga Mtukazi anafanya mambo.
Mandonga Mtukazi anapiga vitu sasa. Mandonga huyo anakwenda sasa, Mandonga Musa Omari. Ana sasa je, tuone Mandonga anaruka vitu sasa, bado mambo yamepoa poa hapa. Ngoja tuone itakuwaje. Hey, Mandonga anaweka vitu mapema. Mandonga ameamka, Mandonga. Mandonga ameamka. Mandonga Mtukazi ameamka. Mandonga Mtukazi ameamka. Hey, weka vizuri. Musa Omari yuko vizuri Godi.
Bana jamaa naona anaziweka kweli kweli. Aha, anaziweka kweli kweli, sio mchezo.
Yuko vizuri. Mandonga anampiga mtu mpaka chini. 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 Ameamka. Mandonga ameanza na moto. Mandonga ameanza na moto. Mandonga ameanza na moto. Mandonga ameanza na moto kweli kweli. Yuko vizuri kweli kweli. Naona Mandonga anataka yuko chini. Yuko chini.
Bwana kapigwa chini. Kadondoka chini.
Kapigwa.
Kapigwa mtu bwana.
Ameamka, lakini tuone. Ngoja tuone.
Ngoja tuone itakuwaje.
Watu wanasema mchongo.
Hali ni ngumu kweli.
Haya.
Haya sasa. Haya.
Mandonga anapeleka kitu, Mandonga anapeleka kitu. Mandonga, Mandonga! Mandonga huyo.
Mandonga
Mandonga, Mandonga yuko vizuri. Mandonga Mtukazi. Mandonga Mtukazi. Mambo ni mazito gadi.
anamhesabia.
Anahesabiwa.
Anamhesabia.
Mandonga, nasikia mashabiki wanaimba Mandonga, Mandonga, Mandonga.
Anamhesabia. Kwisha. Ameshinda.
Hatimaye Mandonga Mtukazi.
Bwana. Ndio mshindi wa pambano bwana, hatimaye Mandonga leo.
Mandonga Mtukazi. Hatimaye Mandonga Mtukazi. Hatimaye Mandonga Mtukazi ameweza kushinda pambano.
Bwana.
Hatimaye Mandonga Mtukazi ameweza kushinda pambano goli. Sio jambo dogo. Sio jambo godo. Sio jambo dogo. Mandonga anatangazwa mshindi. Na solo. Mandonga Mtukazi ameweza kumpiga mtu mapema, ameweza kumpiga mtu KO godi.
Kabisa kabisa, yani raundi ya kwanza kazi kwisha na ushindi huo ameupata vizuri kabisa.
Nadhani
Kwa hiyo pambano alikuwa la kitoto hata kidogo. Tutakwenda pia kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kuzungumza naye ili aweze kutuambia ameonaje ushindi wake huo ambao ameweza kupata.